Tukusikilize Mungu kupitia neno lako la uzima, na upokee sehemu ya matoleo ambayo watoto wako wamekupa, na sisi tuwe sehemu ya baraka ya ibada ya leo. Ninaomba na kuamini katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Tukae. Nimkaribishe mama mchungaji Magamba upite mbele kwa ajili ya utambulisho tafadhali. Ibada ya pili tutakuwa na kubariki ndoa ya watakatifu wanaotoka Kahama, lakini familia zao ziko hapa. Na huu ndio ujio wa mchungaji Magamba kuwa pamoja na sisi. Baada ya utambulisho utaendelea na neno. Karibu.
Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tulio na amani ya Kristo, hebu tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Nungula, mke wa mchungaji Ibrahim Magamba. Kwa neema ya Mungu tunatumika Dayosisi ya Shinyanga, pastoreti ya Galilaya Mhongolo Kahama. Imempendeza Mungu kuabudu pamoja nanyi kwa siku ya leo, na kama mchungaji alivyosema, tumekuja kwa ajili ya vijana wetu wanaobariki ndoa kwa siku ya leo. Napenda kuwakaribisha sana Kahama, karibuni sana kanisa la Mungu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana. Nafikiri baba yeye mnamfahamu, kwa wale ambao wamfahamu, anaitwa mchungaji Ibrahim Magamba, ni mme wa mke mmoja na watoto watatu, na Mungu wa mbinguni awabariki sana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walikuwa wananiuliza, wewe mbona hujegi na mke wako bwana? Wakati nimekuja Pasaka, nimekuwepo Pasaka hapa, nilipofika huko wengine wakawa wamepiga simu, bana huyu atembeagi na mke wake, mbona tumuonagi mara kwa mara akija? Na namsifiaga tu, mmemuona jamani. Mimi leo kwa kweli nilitamani sana awepo. Safiri jana, mimi nilitoka asubuhi, afika kwenye mida ya saa 5, wao wamefika kwenye saa 5 usiku. Lakini nikamwambia vyovyote tu, hata kama umechoka twende tu wakuone, uwepo tu, waone kumbe huyo ndiye mke wa kihelele wa Yesu, ndio huyo. Yesu asifiwe. Kama una jirani umekaa karibu naye, hebu msalimie, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli sura ya 3. Danieli sura ya 3, some mstari wa 16 hadi wa 18. Biblia inasema, ndipo Shadraka na Meshaki na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme. Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Kwa muda mfupi tujifunze maneno ya Mungu. Nimekipa kichwa cha somo kinachosema mtambulishe Mungu wa kweli kwa watu wengine. Mtambulishe Mungu wa kweli kwa watu wengine. Asante watumishi wa Mungu kwa kazi kubwa mnayoifanya, kazi ya kumtambulisha Mungu wa kweli kwa watu wengine. Ni muhimu sana kama Mkristo uliyemwamini Yesu kuweza kumtambulisha Mungu wako.
Wakati mwingine Mungu huamua kujifunua kwa watu wengine kupitia maisha ya wale waliomwamini kwa dhati. Tumesoma hapa watu watatu walikaa ambao walikataa kuinama. Ukianzia mstari ule wa kwanza utaona habari hii, kuinama mbele ya sanamu ya dhahabu iliyokuwa imeagizwa kuabudiwa na mfalme Nebukadneza. Waliposimama imara, Mungu aliingilia kati na akajifunua mbele ya mfalme na taifa. Akaingilia kati hiyo kesi. Na sisi Mungu anaweza kujifunua na tukaweza kumtambulisha yeye kwa watu wengine. Namna gani tunaweza kumtambulisha huyu Mungu kwa watu wengine? Niseme mambo matatu. Jambo la kwanza, ili uweze kumtambulisha Mungu wako kwa watu wengine, kwanza ni lazima uwe umesimama kwenye imani ya kweli, hata ikiwa kuna hatari. Uwe umesimama kwenye imani ya kweli. Kisoma mstari unaona Shadraka na Meshaki na Abednego akamjibu, akamwambia mfalme Nebukadneza, hamna haja kukujibu katika neno hili. Kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto. Naye atatuokoa, tunaamini atatuokoa na mkono wako. Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha. Hata kama kuwe kuna hatari ya namna gani, ukiwa umesimama kwenye imani ya kweli, bado utamtambulisha Mungu wako kwa watu wengine. Bado utasimama na Mungu wako na watu wengine watamtambua Mungu wako kupitia imani ulionayo, kupitia namna ambavyo wewe umesimama. Na watakapoona namna hiyo watajua ama kweli ndani yako kuna Mungu. Yesu asifiwe. Asifiwe Yesu. Unaposimama kwenye imani, hawa watu waliposimama walikataa kuiabudu miungu, walichagua kumtii Mungu kuliko wanadamu, hata kama ingegharimu maisha yao. Bado waliendelea kusimama na Mungu. Walisema Mungu anaweza kutuokoa, lakini hata asipofanya hivyo, bado sisi tutaendelea kuamini ya kwamba Mungu yeye peke yake ndiye Mungu wa kweli. Hata kama asituokoe, hata kama aturuhusu huo moto utuangamize, hata kama ataruhusu huo moto ututeketeze, lakini bado sisi tutasimama kuhakikisha ya kwamba huyu Mungu anatenda kazi pamoja na sisi. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini uweza na nguvu zake na mamlaka yake. Sisi ni nuru. Soma ile Mathayo, wanaipenda sana Mathayo ile sura ya 5 mstari ule wa 14, ukisoma hapo hadi wa 16, anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yawangaza wote walio nyumbani. Vivyo hivyo nuru yenu na iangaze mbele ya watu, wapate kuyaona matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye mbinguni. Watu watamtukuza Mungu wetu tunayemwabudu baada ya kuona jinsi ambavyo sisi tumesimama katika imani na matendo yetu yakiwaangazia wengine. Sema amina. Kama una mtu umekaa naye mwambie sema amina. Jambo la pili linaloweza kutusaidia kumtambulisha Mungu wetu kwa watu wengine, jambo la pili ambalo linaweza likatusaidia ni kwamba Mungu huonyesha utukufu wake katika majaribu. Mungu huonyesha uweza wake, utukufu wake hata wakati wa majaribu Mungu hutokea. Mstari ule wa 24 kwenye hicho kitabu chetu cha Daniel sura ya 3 mstari wa 24 na 25 inasema, ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watu watatu Hali wamefungwa katikati ya moto? Wakajibu wakamwambia mfalme, kweli e mfalme. Akajibu akasema, tazama mimi naona watu wanne nao wamefunguliwa, wanatembea katikati ya moto, hali hawana dhara, na sura yake yule wanne ni mfano wa mwana wa Mungu. Mungu huonekana katika maisha wale wanaoamini. Hata watu wa mataifa mengine wanaweza kumwona kupitia ushuhuda wa maisha yao. Watu wengine wanaweza kuona utukufu wa Mungu ambao yeye mwenyewe ameufunua. Nebukadneza alijua kabisa ya kwamba hakuna historia yoyote ambayo imewahi kutokea watu wakatupwa kwenye moto alafu wakapona. Kwa hiyo alijua kabisa hawa watu wataangamia. Lakini anashangaa na waona wale ndugu wanatembea mle, alafu kuna mwingine mtu wa nne ametokea mle. Anasema mbona naona kama sura ya mwana wa miungu kwenye ule moto, na tena hawa watu tuliwatupa wakiwa wamefungwa kamba miguuni na kwenye mikono yao, lakini naona wanatembea. Kwa nini? Kwa sababu utukufu wa Mungu mwenyewe umeshuka mahali pale, na Mungu mwenyewe ameshuka kuwatetea Shadraka, Meshaki na Abednego. Hata katika wakati wa hatari bado mkono wa Bwana unatembea pamoja nao, bado nguvu za Mungu zilikuwa pamoja nao. Ukisoma ile Isaya sura ya 43 mstari wa pili, Isaya 43 mstari ule wa pili inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nao, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika mto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Ukisoma pia Zaburi, utaenda kusoma ile 91, Zaburi sura ya 91 mstari mmoja wa 10 na mstari wa 14 hadi 16. Tusome 14 hadi 16, inasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Ataniita nami nitamwitikia, nitakuwa pamoja naye tabuni, nitamwokoa na kumtukuza. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamwonyesha wokovu wangu. Amekaza kunipenda huyu mtu, hata kama angepita kwenye maji mengi, angepita katikati ya mito, angepita kwenye majaribu yanayofanana na moto, angepita kwenye changamoto ya kila namna, katikati ya changamoto hiyo bado Mungu yuko pale. Katikati ya majaribu Mungu yuko hapo. Katikati ya shida unayoipitia Mungu yuko hapo. Anatamani hiyo changamoto, anatamani hilo jaribu, anatamani hiyo shida ulionayo kwenye familia, anatamani changamoto ulionayo kwenye biashara, anatamani changamoto ulionayo kwenye kazi, kwenye ajira yako. Yeye Mungu hapo hapo ainuliwe na jina lake litukuzwe. Kupitia shida hiyo Mungu apate kuinuliwa, kupitia changamoto hiyo Mungu apate kujitwalia utukufu, kupitia jaribu lilonalo Mungu ainuliwe hapo hapo. Katikati ya jaribu watu wapate kumtukuza Bwana. Kupitia huduma hiyo, haijalishi wengine hawaioni umuhimu, hapo hapo Mungu anataka utukufu wake uinuliwe. Kupitia shida unayoipitia, si wakati wa kukimbia jaribu, si wakati wa kuondoka, si wakati wa kuhama, si wakati wa kulia, ni wakati ambao Mungu anatamani ajitwalie utukufu kwenye hilo jaribu. Haleluya, haleluya. Si wakati wa kukimbia na kutoroka na kuhama kanisa. Huwa ninawaambia hapo hapo tutabanana. Wazee wanaweza wakaondoka wakachaguliwa wengine, mchungaji anaweza kuondoka akaja mwingine, mwinjilisti anaweza kuondoka akaja wengine, waimbaji wanaweza wakaondoka wakaja wengine. Hata kama watasimamishwa wamefanya makosa, sisi hatutaacha kumwabudu Bwana kwa sababu yao. Kwa nini? Kwa sababu Mungu habadiliki. Wengine wanaweza kubadilishwa, Mungu atabaki yule yule. Kwenye jaribu linalopitia bado Mungu atainuliwa, bado Mungu atatukuzwa, maana yeye habadiliki. Haleluya, haleluya. Mungu anatamani katikati ya pito unalolipitia utukufu wake uinuliwe.
Mara nyingi sana watu tunapenda tupate mazuri tu, hayuko hivyo. Mungu akubariki mama yangu, asante. Wangeongezeka wengine ningepata hata nauli. Katikati ya majaribu ndipo Mungu anapotokea. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie usikimbie wala kuogopa jaribu. Watu hao wanaenda umishonari kule, ule wakati hamna hata pa kulala. Mimi nimewahi kwenda umishonari. Nasema Mungu, mpaka uwe na mzigo wa umishonari. Kama huna mzigo, unaenda mara moja, ukirudi unamwambia Bwana wabariki, mwenende kwa amani ya Bwana. Kule hamna sausage kule. Nalala sehemu zingine mpaka unasema lakini kuna watu katikati ya mapito unapopitia, kumbe ndipo Mungu huwa anaonekana. Ndipo Mungu anaongeza utukufu. Ndipo Mungu anaongeza nguvu zake. Ndipo Mungu anaongeza mamlaka yake. Na katikati ya mamlaka ya Bwana, watu wengine watamjua Mungu wako. Jambo la tatu na la mwisho. Ushuhuda wa maisha yako unaweza kumtambulisha Mungu na kubadilisha maisha ya wengine. Ushuhuda wa maisha yako unaweza ukamtambulisha Mungu na kubadilisha maisha ya watu wengine. Ule mstari wa 28 hadi 29 Danieli yetu ile sura ya 3. Biblia inasema Nebukadneza akanena akasema, na ahimidiwe Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego aliyemtuma malaika wake akawaokoa watumishi wake waliomtumaini, wakaligeuza neno la mfalme na kujitoa miili yao ili wasimtumikie Mungu mwingine wala kumwabudu ila Mungu wao wenyewe. Basi mimi naweka amri ya kuwa kila kabila ya watu na kila taifa na kila lugha watakaonena neno lolote lisilopaswa juu ya huyo Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego watakatwa vipande vipande na nyumba zao zitafanywa jaa, kwa kuwa hakuna Mungu mwingine awezaye kuokoa namna hii. Watu wengine huweza kumjua Mungu na kumheshimu Mungu kupitia ushuhuda wa maisha ya watu wengine waliomwamini yeye. Baada ya tukio hilo, mfalme anakiri ya kwamba kumbe kweli Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego ndiye Mungu wa kweli na anayeweza. Na akatangaza akasema, jamani, kwenye utawala wangu mimi mfalme Nebukadneza, kama nikisikia au ikasikiwa ya kwamba kuna mtu anambeza na kumsema vibaya Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, yeye na nyumba yake hawa watu watateketezwa, kwa sababu sijawahi kuona nguvu, uweza, mamlaka na utisho wa namna hii na kwa Mungu mwingine tangu nimekuwepo hapa duniani, isipokuwa Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego. Huyo peke yake ndiye anayestahili kuabudiwa, wengine hawa wote ni feki. Akamdharau mpaka na Mungu wake aliyekuwa amemsimamisha, akaidharau na ile sanamu yake. Maana hapo hakusema ya, baada ya kuwa huko nyuma alisema mtu asiyeisujudia sanamu hii niliyoisimamisha atateketezwa, atafanywa nini, sijui atatupwa huko na moto ukachochewa na kuongezewa. Lakini baada ya kuona uweza wa Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego, watu hawa wanatembea kwenye moto, watu hawa wako wanatembea humo na hakuna dhara. Akasema huyu Mungu wangu mwenyewe na hii sanamu niliyoisimamisha hii feki, hii haina msaada wowote. Sasa mimi ninatangaza kuanzia leo, mimi mfalme Nebukadneza natangaza, sio tu tena huyu Mungu niliyekuwa nimemsimamisha. Nasema hivi, Kama kutatokea na mtu anamsema vibaya Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego, maana yake anamaanisha huyu Mungu wa kwangu na sanamu niliyoisimamisha yenyewe isemeni vibaya tu, maana hii nimeona haina msaada. Hiyo mnaweza mkaisema vibaya, maana hata haifagilii tena ile sanamu ya kwake aliyokuwa anaisimamisha. Anamfagilia Mungu wa Shadraka na Meshaki na Abednego kwamba huyo ndiye Mungu wa kweli, na kama kuna mtu atamsema vibaya huyu Mungu atateketezwa na nyumba yake itafanywa kuwa jaa, maana huyu ndiye Mungu pekee. Yaani kusimama kwa Shadraka, Meshaki na Abednego kunasababisha nchi ya Nebukadneza itangaze ya kwamba Mungu atakayeabudiwa kwenye hii nchi ni Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego. Nataka nikutie moyo mtumishi wa Mungu, wewe uliyesimama na huyu Mungu wa kweli, Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ambaye hajabadilika kwenye ofisi yako, wakati watakapokuwa na shida watamuhitaji Mungu wako. Kwa nini? Ni Mungu ambaye umemtambulisha na uweza, umemtambulisha na nguvu, umetambulisha na mamlaka. Wakati wakiwa kwenye shida, wanapita kwenye misukosuko, watasema wewe mtumishi, tunahitaji huyo Mungu aweze kutenda, tuombe kwenye ofisi. Manager wako atamhitaji huyo Mungu, bosi wako atamhitaji huyo Mungu, atasema huyu Mungu tunamhitaji kwa sababu tumeona uwezo wake. Nini kinachosababisha Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego asemwe ndiye Mungu wa kweli? Kwa sababu kuna watumishi wake waliomdhihirisha, kwa sababu kuna watumishi wake waliyemtangaza, kwa sababu kuna watumishi wake waliokubali kuyatoa maisha yao kwa ajili ya Mungu wao, kwa sababu kuna watumishi wake waliokubali kujitoa hata kufa ili bado tu Mungu aendelee kuinuliwa. Mungu ana uwezo na anaweza kutenda, lakini katikati ya wale ambao wamekubali ya kwamba huyu ndiye Mungu wa kweli, huyu ndiye Mungu pekee, hata kama tutapita kwenye majaribu, hata kama tutapita kwenye misukosuko ya kiuchumi, bado tutamwangalia Mungu. Hatutaenda kwa waganga kwenda kuaguliwa, tutasimama na huyu Mungu. Wakati wa misukosuko ya uchumi, sisi tutasimama na Bwana. Wakati wa misukosuko ya ndoa, bado tutasimama na Bwana. Alafu kisha pita hapo, kuna wengine ambao Bwana amewaandaa kupitia ushuhuda wa ndoa yako, watakuja wakisema, mwenzangu ulivuka vipi? Waambie yuko Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyenivusha kwenye jaribu hili la ndoa. Waambie yuko Mungu wa Meshaki, Shadraka na Abednego aliyenivusha hapo. Wakati wengine wanachoka na kukata tamaa, wewe utasonga mbele. Kwa nini? Yuko Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego aliyekuvusha. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe. Mfalme anatangaza huyu Mungu pekee ndiye anayestahili kuabudiwa. Petro ya kwanza, ukisoma ile sura ya pili mstari ule wa 12. Petro ya kwanza inasema hivi, Petro ya kwanza sura ya pili mstari wa 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili iwapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Hata kama watawasingizia kuwa mnatenda mabaya, nyinyi mkiwa na mwenendo wenu mzuri, mwenendo uliokubalika mbele za Mungu wenu, mwenendo unaopendeza, mwenendo ambao unastahili, mwenendo ambao ni mzuri kwa Mungu, hata kama watatokea wakiwasingizia. Na mimi ninakutia moyo kwamba wasingiziaji hawajakomea kwa Shadraka, Meshaki na Abednego na kwenye nyakati za Yesu na walioandikwa kwenye Biblia, wapo mpaka leo wasingiziaji. Na mimi huwa ninawapenda sana wasingiziaji, maana wanapokusingizia Biblia inasema wakiuona mwenendo wenu ulio mzuri wamtukuze Mungu. Watasema aka kabinti kako hivi na hivi, lakini wanaendelea kuona unasonga mbele. Wanasema aka kabinti kana mimba, wanaendelea mwisho miezi 9, mwisho miezi 10 mimba haizaliwi, na wanaendelea kukuona unasonga mbele. Wanasema hii ndoa ya huyu si muda mrefu itavunjika. Wanasubiri sana na watakana kusubiri sana, vikao vya kila namna, wanaona unaendelea mbele na unasonga mbele. Mwisho wa yote watamtukuza Mungu. Uzuri wasingiziaji leo hawajaja, wamebaki nyumbani. Mliokuja hamna hata msingiziaji. Mwambie jirani uliye karibu naye, wewe si miongoni mwa wale watabishao. Yesu asifiwe. Maana kuna watu wanatabisha, wasingiziaji, wanajua kutunga. Sio wa hapa, lakini kule mimi niliko kule wanajua kuyatunga. Akikutungia neno, ana degree na masters ya kutunga maneno. Simuone yule. Yule simuone anapendeza, anatumia vidonge, ulikuwepo. Simuone yule. Usicheze tu vizuri style. Si unamuona alivyokuwa anacheza? Hey. Alikuwa anamchezea, yuko naye yule wa kwake yule. Yuko naye. Mshindwe kwa jina la Yesu. Ukifanya tu jambo jema tayari. Kuna watu mnatusumbua, mnatuhangaisha, mnatutesa, lakini na sisi haturudi nyuma. Hata kama mungetusingiziaje, tunasonga mbele kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Asante mama kwa kunitambulisha. Mimi na mama na mke wangu huyu, yale tuliyopitia tungekuwa kila mmoja sasa hivi ni sambaratikeni. Mengi. Lakini kila wakati mama huwa ananitia moyo. Anasema nilikupenda hivyo hivyo tu, acha waseme nilikupenda. Acha niseme walikupenda. Sasa si umemwona mimi nilikuwa ninawaambiaga kwamba mwenzangu wale ni mweupe mimi, sijui, huwa ninamuuliza ulinipendea nini? Hata sasa hivi pamoja na kuwa umri unaendaenda, lakini bado yumo hawavumi, lakini mwenzangu mimi kipara ndio kinaongezeka, yeye bado tu mrembo. Hata nikifa leo hii, hata nikifa unafikiri atachelewa kuna nani? Wanamuuliza ulipendea nini? Anasema hivyo hivyo na weusi wako. Yaani kuna watu wengine, mfano hata mimi, hata kama ningewekwa kwenye diaba, labda waniweke hata kwenye pipa hata wiki nzima humo ninamiminiwa manani mikorogo, labda hapo naweza kubadilika. Lakini anajua ya kwamba sisi tunasimama kwa ajili ya kumtambulisha Mungu. Ndio maana bado tunalaviana hivyo hivyo, tunalaviana. Mnapita kwenye misukosuko, mnasimama na Bwana, mnasonga mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliyetuita kwa kazi yake ametuita ili tumtambulishe Mungu kwa watu wengine. Hatujaokolewa kwa faida yetu sisi wenyewe. Hata wewe hujaokolewa tu ili uende mbinguni. Umeokolewa sawa sawa na ile Mathayo, huwa ni Mathayo sura 28, ukisoma ule mstari wa 19, enendeni ulimwenguni mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu. Tumeokolewa ili tuwafanye watu wengine walijue jina la Bwana. Katikati ya kuwafanya watu wengine kulijua jina la Bwana, usifikiri ni vyepesi, kuna gharama. Waimbaji, Bwana Yesu asifiwe. Kuna waimbaji humu, Bwana Yesu asifiwe. Waimbaji, kumtumikia Mungu ni gharama, ni gharama. Na kumtumikia Mungu kunahitaji kutambua ya kwamba umeokolewa ili wafanye watu wengine wamjue huyo Mungu unayemtumikia. Hujaokolewa ili uende mbinguni tu. Ingekuwa ni hivyo, Yesu akamwambia, sasa Yesu unatuachaje? Anasema, mimi siwaambii muondoke sasa hivi, ninawaacha hapa hapa duniani, hapa hapa.
Na hapa duniani kuna ziki, kuna tabu, kuna shida, kuna changamoto za kila aina. Alafu ndipo mwishoni kabisa akamalizia kisha ufalme wa Mungu na uzima wa milele. Yaani hapa duniani ipo ziki, zipo tabu, wapo mbwa mwitu, zipo kila kitu, vipo vyote vimesemwa kwenye Biblia. Wanasema ya kwamba hapa kuna mbwa mwitu wakali wako hapa hapa, hapa hapa kuna mbuzi wamesemwa hapa hapa hapa, hawa kuna kondoo wako hapa hapa, na kuna nguruwe wale wanaojigaragaza kwenye matope wameoshwa wako hapa hapa. Kwa hiyo ninawaacha hapa, mkishawashinda hao na kuwadhihirishia ya kwamba Mungu wenu ni Mungu anaweza, ndipo sasa kule mwishoni kabisa tukasome kile kitabu cha ni kitabu gani kile? Ngoja nataka ni ngoja nikikumbuke kitabu hicho. Huwa kinasema ndipo sasa tutakapoenda kulipwa taji yetu kule mbinguni baada ya kupita kwenye kila changamoto na kila namna ya udhaifu na kila aina ya majaribu. Mungu mwenyewe. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Anisomee mtu tukaombe na kuomba. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 12. Watumishi wa Mungu mliosimama hapa, wengine bado mnaendelea na masomo ya chuo cha Biblia na wengine mnaenda utumishini. Huko utumishini mnapoenda kumtumikia Mungu, utakutana na changamoto za kila namna, lakini nia kubwa ya kwenda utumishini ni kulidhihirisha na kuwatangazia wengine habari za Mungu ya kwamba tunaye Mungu anayeweza.
Neno la Mungu linasema, heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akiisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima.
ndio, Ndio.
Bwana aliyowahidia wapendao.
Hebu rudia.
Heri mtu astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa ataipokea taji ya uzima. Bwana aliyowahidia wampendao.
Wampendao. Bwana aliyowahidia wampendao. Heri mtu yule astahimilie. Watakaoenda kuipokea taji ya Mungu aliyowaandalia wampendao ni wale wanaoitwa heri waliostahimili majaribu, si wale wakimbia majaribu, waliostahimili majaribu ya namna gani? Ya kila namna, ya kusemwa vibaya, ya kusingiziwa, ya kunenwa, ya kila namna. Na hawa wanaosema heri sio wale walio nje ya kanisa, wanaostahimili ndani ya kanisa, wanaompenda Bwana, hao ndio watapokea taji ya uzima Bwana aliyowaandalia. Kupitia changamoto za kila namna walizozipitia, walimdhihirisha Mungu wao na watu wengine, pamoja na kusema, huwa wanafikia wakati wanasema kweli huyu mtu ameokoka, kweli huyu mtu ana Mungu, kweli huyu mtu ameinuliwa, kweli huyu mtu ndani yake kuna wokovu. Wao wenyewe wanaanza kusema juu ya Mungu wetu na kumnena Mungu wetu ya kwamba ni Mungu anayeweza, baada ya kuwa ameona tumestahimili. Asubuhi ya leo Mungu amekuokoa ili ulidhihirishe jina lake kwa watu wengine. Haijalishi nafasi uliopo, kazi uliopo, mahali uliopo, Mungu amekuweka kwenye hiyo ofisi. Mungu amekuweka kwenye kazi hiyo. Mungu amekuweka kwenye biashara hiyo. Mungu amekuweka kwenye huduma hiyo. Mungu amekuweka hapo alipokuweka, si tu kwa ajili yako mwenyewe na familia yako. Amekuweka hapo ili jina lake ulidhihirishe na watu wengine wamuone Mungu wako kupitia mahali ulipo. Kwa hiyo hujawekwa kwa bahati mbaya. Na kama Mungu amekusudia yeye mwenyewe kukuweka hapo, hata wangeinua vikwazo na vita na mishale na mashambulizi ya kila namna, kama Mungu ndiye amekuweka hapo kwa kusudi lako, hakuna mtu atakayekutoa.
Kama Mungu mwenyewe ndiye amekuweka hapo ili jina lake litukuzwe kwa wale watakaoendelea kuja wafanya kazi na wengine wale unaofanya kazi. Kama Mungu amekuweka hapo na kuhakikishia ya kwamba hakuna mwanadamu atakuondoa kwenye nafasi na kwenye kibali hicho ulichokipata, kwa sababu Mungu anahitaji jina lake wewe mwenyewe ulidhihirishe kwa watu wengine. Kama Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa, acha yapite misukosuko za kila namna, za wakwe, za mawifi, za mashangazi, za wajomba, za wadani, lakini nataka nikutie moyo ya kwamba hapo hutatoka. Kama Mungu amekuweka kwenye hiyo ndoa ili ulidhihirishe jina lake, utakaa hapo hapo, wao watapita, lakini kusudi la Bwana litasimama mahali pale. Simama tuombe. Mungu ametuweka kwa kusudi lake ili tulidhihirishe jina la Bwana. Mungu hajakuweka kuabudu hapa, yako makanisa mengi, amekuweka kuabudu hapa kwa kusudi lake. Kama bado hujalitimiza kusudi lake, Mungu mwenyewe atahakikisha ya kwamba unasimama ili ulitimize kusudi lake. Haijalishi changamoto unazoweza kupitia kulingana na huduma na utumishi na kila unachokifanya, kama Mungu amekuweka kwenye hiyo nafasi ya uongozi ndani ya kanisa, ya uongozi kwenye idara, ya uongozi kwenye kamati, ya uongozi sio kwenye nini, kama ndiye Mungu aliyekuweka, uwe na uhakika ya kwamba yeye mwenyewe atahakikisha analisimamisha kusudi alilokuwekea hapo. Hata kama wangeinua maneno ya kila namna, bado kusudi la Bwana litatimia. Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema,
Inanena mema.
Karibuni waimbaji, karibuni muendelee.
Yesu inanena mema, inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema, inanena, oh, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema, inanena mema. Damu, oh, inanena mema, inanena mema,
Inua mikono yako, inua mikono yako mbele za Bwana. Haijalishi kilio, huzuni, machozi uliyoyatoa, lakini bado Mungu anatamani katikati ya machozi hayo yeye ainuliwe na atukuzwe. Katikati ya jaribu na mapito hayo, bado Mungu ni msaada katikati yako. Bwana Yesu, tumeinua mikono yetu mbele zako, ishara ya unyenyekevu na kutambua uweza na nguvu na mamlaka yako, e Bwana. Haijalishi mapito tunayopitia katika utumishi, huduma, kwenye kazi, kwenye ajira, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye kila jambo ambalo Bwana umetuweka, liko kusudi lako. Hujatuweka kwa bahati mbaya, lakini umetuweka kwa kusudi lako Mfalme. Na waombea watoto wako na watumishi wako. Wako ambao wana changamoto katika kazi zao, wameajiriwa na wengine wameajiri na wengine wanafanya kazi binafsi. Mungu, kila mmoja kwa namna yake. Wako wafanya biashara, wajasiriamali, wako ambao Bwana wanasoma na wengine kwa namna moja au nyingine. Bwana umewaweka wewe katika nafasi kwa wakati na kwa majira yako Mungu. Wengine ni watumishi wako Bwana, wako katika changamoto za kila namna, kama tulivyosikia shuhuda zikitolewa katika makanisa ambayo wewe Mungu umeinua watumishi wako kuifanya kazi yako. Na wako wengi pia hata watumishi sehemu mbalimbali ambao wako kwenye changamoto za kila namna, lakini umewaweka Bwana ili wapate kulidhihirisha na kulifunua jina lako Mungu. Kila mmoja umemweka mahali pale ulipomweka ili apate kulifunua na kulidhihirisha jina lako na kulitangaza kwa watu wengine. Hawawezi wakakuona wewe Mungu bila Kupitia watu, bila kupitia watu ambao umewaweka ili walifunue jina lako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili yao, watetee, wapiganie, msaada wako ukawe juu yao. Ziko ndoa ambazo zinapita kwenye changamoto, Bwana wewe ukawe mponyaji, na kupitia changamoto hizo Mungu wa mbinguni, kupitia uponyaji huo watu wakaseme ama kweli wewe ni Mungu. Wako wanaokuhitaji kwa habari ya ada na fedha kwa ajili ya masomo, Mungu ukaonekane katikati yao, ukawasaidia kupitia tendo hilo, mfalme wa mbinguni utainuliwa. Wako wanaokuhitaji kwenye biashara zao, kwenye kazi zao, Mungu ukapate kuonekana wewe kupitia kuinuliwa kwao, jina lako litatukuzwa na wewe utainuliwa. Wako wanaokuhitaji kwenye masomo yao, kwenye kazi zao, kwenye biashara zao, kwenye kila namna, kwenye huduma na utumishi, kupitia kuinuliwa kwao Bwana, jina lako litatukuzwa. Atasema ama kweli wewe ni Mungu utendaye. Nami ninawasogeza mbele zako Bwana, ukawavushe kama ulivyowavusha katika moto Shadraka, Meshaki na Abednego. Neema yako ikasimame juu yao Bwana. Pigania kanisa lako, pigania uchumi wao, pigania kazi zao, pigania kila wanachokifanya. Baraka zako zisizopungua zikapate kuambatana pamoja nao. Mungu, ninawabarikia na kuwainua mbele zako kwamba Mungu ukafanyike kuwa msaada na kiongozi, na neema yako ikaendelee kuwatetea na kuwapigania sawa sawa na fadhili zako. Kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba na kuamini, amen. Pigie Yesu makofi mengi.